Hapana, hapana bwana, hapana, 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 hapana. Hiyo hakuna, hiyo hakuna, hiyo hakuna. Ukilala kwa nyumba yako njaa ni Ruto. Ukikataa kwenda kazi asubuhi uende kutafutia watoto wako ni Ruto. Unga ikikosekana kwa nyumba yako ni Ruto. Mtoto akifukuzwa shule ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ukishindwa kutoa bibi yako maternity mahali ameenda kupata mtoto ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mboga ikikosekana kwa nyumba yako ni Ruto. Ukikosa kuvaa nguo asubuhi ni Ruto. Ukikosa kukunywa chai breakfast asubuhi, Ruto. Ukikosa lunch, Mheshimiwa Ruto. Ukikosa supper ni Mheshimiwa Ruto. Ukilala na bibi yako akatae kupata mtoto ni Ruto. Ukienda kwa choo mahali unapeleka uchafu ni Ruto. Sisi twasangaa hawa ni Wakenya aina gani bwana? Ni Wakenya aina gani hawa, my friend? Ni Wakenya gani hawa? Ni Wakenya gani hawa, my friend? Sisi twauliza hivi, majuzi mvua imenyesha nchini Kenya, Kenya ikaanzia Mombasa ikaenda mpaka Kisumu, gari zikaanza kusomba, mafuriko ikaingia. Ati hiyo imagine watu wanatuambia, wanauliza Ruto. Vioski ikaanza kubomolewa, mvua ikaanza kufurika kwa vioski. Mheshimiwa Ruto. Hii Kenya, hii Kenya bwana, hii Kenya, Wakenya ni Wakenya aina gani? Sisi tuwasangaa nyinyi Wakenya mlitoka wapi? Sisi tuwauliza Wakenya mlitoka wapi? Akili zenu zinafanya kazi? Mtu ukikosa uji kwa nyumba yako ni Ruto, ukikosa chai kwa nyumba yako ni Ruto, eh? Ukikataa kupeleka mtoto wako shule ni Ruto, ukifanya kila sio Mheshimiwa Ruto alikupigia simu akakwambia ulale na bibi yako upate mtoto, usindwe kusomesa mtoto wako, aanze kuambia wananchi ati Ruto, ati Ruto. Ruto na yeye ni mwanadamu kama sisi, naye anakaa kwa nyumba yake anaona mvua ndiye yeye ananyesha, sio yeye. Mambo ya mvua uliza Mwenyezi Mungu. Ruto na yeye anakaa kwa nyumba yake na yeye anaona kwa dirisha mvua ndiye yeye ananyesha, na yeye anashangaa. Lakini sisi twasangaa wa Kenya, hata akilala akiota usiku ni Ruto. Hii Kenya sisi twajiuliza hawa ni Wakenya aina gani? Hawa Wakenya wetu walitoka wapi? Ni mandugu zetu, lakini sisi tunajaribu kuwaangalia bwana, tunashangaa. Imagine kila kitu ni Ruto. Hata mtoto akikosa vitabu shule tumeshaona ni Ruto. Hakuna siku hata moja Mheshimiwa William Samoei Ruto amesaa kupigia simu, eh? Amesaa kupigia simu akakuambia watoto wako wasiende shule. Hapana, hiyo ni mambo ya uongo bwana. Wachana mambo ya fitina, wachana mambo ya fitina. Kila Mkenya ashughulike na biashara yake, ule anafanya biashara afanye biashara na aridhike ya kwamba mtu anafanya mvua inanyesha katika nchi yetu hapa Kenya ni Mwenyezi Mungu peke yake. Huyu ndiye anaweza simamisha mambo ya mvua na maafa hapa nchini, lakini sio Mheshimiwa William Samoei Ruto. Wakenya wengine sisi twashangaa ni sewage wanatumia. Wakenya wengine sisi twashangaa ni udongo wanatumia. Wakenya wengine sisi twashangaa ni nini wanatumia katika mafikirio yao, ni udongo ama ni sewage? Hata tumeona mafuta ya taa ikikosa kwa nyumba ni Ruto. Hata tumeona sabuni ikikosa kwa nyumba ni Ruto. Mtoto akikosa vitabu shule ni Ruto. Yaani sisi mpaka mtu ukikosa mpaka mboga.